Asante. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo nikiwa nataka kuzungumzia mambo ya msingi kabisa juu ya changamoto ya soko la Mandela. Soko la Mandela lina changamoto zifuatazo: kutokamilika kwa mabanda matatu ya wafanyabiashara ndogo ndogo, kutokamilika kwa vyumba vya wafanyabiashara kwa wakati na kuchelewa kuhamia, miundombinu ya vyoo na mifereji ya maji machafu, sintofahamu nani mmiliki halali wa eneo hilo la soko la Mandela. Wafanyabiashara, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kusimama mbele yenu na kuzungumza nanyi nikiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Rukwa, lakini pia kama mwanaharakati wa maendeleo ya Sumbawanga mjini. Naitwa Ikuo Sadrick Malila. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru ninyi wafanyabiashara wa soko hili la Mandela kwa uvumilivu wenu mkubwa pale ambapo mnaendelea kufanya biashara katika mazingira yasiyo katika mazingira hatarishi kwa afya na usalama wenu. Ndugu zangu wote, tunakumbuka kuwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 2016 majira ya usiku kulizuka moto mkubwa ambao chanzo chake hakikufahamika mapema, na bado leo na hadi leo bado chanzo cha moto huo ulioteketeza soko hakifahamiki. Nichukue nafasi hii pia kutoa pole kwa wale wote waliopoteza mali zao kutokana na ajali hiyo ya moto. Ndugu zangu wafanyabiashara wa soko la Mandela na ndugu viongozi, baada ya soko kuungua, zipo jitihada za dhati zilizofanywa na viongozi wa soko hili katika kuhakikisha kuwa ufumbuzi wa ujenzi unafanyika mapema ili wafanyabiashara waweze kurejea na kuendelea na shughuli zao. Viongozi wangu, hongereni sana. Bado kulikuwa na ucheleweshaji wa makusudi wa mpango wa ujenzi wa soko jipya la Mandela. Zipo sababu za ucheleweshaji, na sababu mojawapo kuwa ilikuwa ni nani mmiliki halali wa eneo hilo la soko la Mandela kati ya halmashauri ya Sumbawanga na Chama cha Mapinduzi. Bado mpaka sasa haijaeleweka wazi kwenu kwa wafanyabiashara. Tukumbuke tarehe 8 mwezi wa 10 2019, miaka mitatu baada ya soko hili kuungua, Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli alifanya ziara ya siku tatu na kukagua miradi ya maendeleo katika mkoa wetu wa Rukwa. Pamoja na yote, viongozi wa soko la Mandela walimfikishia mheshimiwa juu ya mkwamo wa ujenzi wa soko la Mandela ambalo tunakumbuka mwenyekiti wa soko la Mandela ndugu Bukuku alipata nafasi ya kuzungumza na hadhara mbele ya mheshimiwa Rais juu ya changamoto za soko la Mandela. Mheshimiwa Rais aliahidi kuchangia shilingi milioni 300. Sasa leo nipo hapa najiuliza maswali matatu. Naomba tujiulize maswali matatu au na mengine. Kujua kama hizo milioni 300 za ahadi ya rais kama ndo zilizojenga hayo mabanda matatu ya soko, mbona hajakamilika? Mwenye uhalali wa kumiliki eneo hili ni nani kati ya CCM na halmashauri? Kama Chama cha Mapinduzi, kwa nini makubaliano ya kimkataba tumeingia na halmashauri?
Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hakina nia dhati ya kuleta mageuzi ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na kwa taifa kwa jumla. Sasa, baada ya uchambuzi wa kina, nimegundua yafuatayo. Tujielekeze kwenye historia ya ule uwanja. Ule uwanja mwanzoni ulikuwa ilikuwa ni klabu ya halmashauri ya mji, walikuwa wakicheza mpira pale. Ilikuwa ni eneo walipewa wafanyie mazoezi pale. Lakini baadaye wale waliopewa walitaka kujimilikisha lile eneo. Halmashauri manispaa ya Sumbawanga baada ya kugundua hilo ilipeleka hili swala mahakamani, Mahakama Kuu. Walienda kule halmashauri manispaa ilishinda. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ile ni mali halali ya halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Na baada ya soko kuungua, mkurugenzi alitoa tangazo hili hapa la mkurugenzi. Alitoa tangazo. Mkurugenzi wa manispaa Sumbawanga anawatangazia wananchi wote kuchukua fomu za maombi ya ujenzi wa vibanda katika soko la Mandela eneo la katikati. Kabla ya kuchukua fomu ya maombi unatakiwa kuelewa mambo yafuatayo: kwamba mpangishaji ni mmiliki halali wa kiwanja namba 107 kilichotengwa kwa ajili ya soko eneo la Mandela, na anakusudia kulipangisha eneo hilo kwa mpangaji katika mtindo wa building operate transfer, in short BOT, yaani jenga, tumia, rejesha kwa mpangishaji. Kwa hiyo kwa tangazo la mkurugenzi wa manispaa, yeye anakiri wazi kwamba lile eneo mmiliki halali ni mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Na kwa hiyo kukawa na maelekezo mengi na kwamba kibanda kitajengwa kwa gharama ya 1,600,000. Kwa hiyo hili tangazo lilitolewa tarehe 17 mwezi wa 12 2017. Sasa na mambo mengine ambayo yalikuwa masharti pale ni kwamba aliyetoa tangazo hili lilitolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Sasa kuna barua nyingine iliyoandikwa tarehe 21 mwezi wa 11 2016 inasema soko la Sabasaba, kwamba itakumbukwa, ameeleza huyu mkurugenzi, mnamo tarehe hiyo soko la Mandela liliungua na kuteketea kabisa, hali iliyosababisha wafanyabiashara kuhamishwa kwenye maeneo mengine kwa ajili ya kuendelea na biashara zao. Maeneo ya Sabato, Sabasaba ambayo wafanyabiashara walihamishiwa si maeneo mahususi kwa ajili ya shughuli hizo za biashara. Wafanyabiashara hao walihamishwa kwenye maeneo hayo kwa muda ili kupisha kuandaliwa kwa soko katika eneo ambalo lilikuwepo soko la Mandela kabla ya kuungua. Napenda kuwataarifu kwamba kuwa maeneo hayo yatatumika kwa muda maalum tu, yani soko la yani pale Sabato na Sabasaba, si masoko ya kudumu. Soko la Sabasaba litatumika kipindi cha mwaka mmoja tu na litategemea zaidi makubaliano kati ya mmiliki wa eneo hilo ambayo ni Chama cha Mapinduzi, soko la Sabasaba.
na halmashauri. Hivyo unaombwa kwa taarifa wafanyabiashara kutofanya maendelezo ya kudumu katika maeneo ya Sabasaba na Sabato, kuwa maeneo hayo si ya kudumu. Huyu ni mkurugenzi wa manispaa. Kwa hiyo waandishi wa habari, baada ya haya mimi nina document ambayo inaonyesha sasa kwamba baada ya wafanyabiashara kuhamia soko la Sabasaba na soko la Sabato na kuanza CCM kuchukua ushuru kwenye soko hilo, wakatamani, wakaona ni biashara moja nzuri. Kwa hiyo wakaingia kinyemela sasa kutaka kulichukua soko la Mandela ambalo mmiliki halali ni mkurugenzi wa manispaa. Kwa hiyo kikao kilikaa, sio kikao ka kikundi ka watu, akiwemo waziri wa ardhi wakati ule Lukuvi, akiwemo mkurugenzi Mtiritinya aliyeondolewa juzi hapa, akiwepo mbunge Aishi na meya. Wakamuita na mkuu wa idara ya ardhi, wakasema hili eneo sasa linaenda kumilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa idara ya ardhi mipango miji, kwa maana hiyo alijaribu kuwatahadharisha kwamba hili eneo ni mali ya manispaa na tulishinda mahakamani na hati ipo ambayo inamsoma mmiliki halali ni mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga, kama nilivyowaeleza huko nyuma, na yeye mwenyewe kuandika kabisa kwamba mimi ndio mmiliki wa ardhi hii, kiwanja namba 107. Lakini yule ushauri wa afisa mipango miji waliokataa, wakaendelea na shughuli zao. Ndipo wakatengeneza hati ambayo wanayo CCM kinyume cha utaratibu. Huwezi kutengeneza hati juu ya hati nyingine. Baada ya hapo ndipo walipoandika makubaliano, lease agreement, makubaliano ya upangishaji, kwa maana kwamba lease agreement between the registered trustee of Chama cha Mapinduzi to be known as LESA and the Sumbawanga Municipal Council to be known as LESI at plot number 107 Block A, Mandela area within Sumbawanga Municipality, famously known as Mandela Market. Kwa hiyo huu mkataba sasa wamekubaliana mmiliki halali ni Chama cha Mapinduzi, na kwamba manispaa watapanga hilo eneo kwa makubaliano yafuatayo, kwamba manispaa itamlipa Chama cha Mapinduzi 25% ya mapato yote yatakayopatikana kwenye kile kiwanja, kwenye lile soko la Mandela, kiwanja namba 107, na kwamba chochote kitakachotokea au hasara yoyote, basi manispaa italipa 75%, CCM watalipa 25%. Na makubaliano hayo yamesainiwa. Niende kwa ufupi, yamesainiwa kati ya CCM na mkurugenzi, kati ya bodi ya Ya trustee. Hii bodi niliyoisoma hapa, the registered trustee of Chama cha Mapinduzi, sainiwa Dodoma, na walio saini alikuwa Daniel Ole Njoolay, mjumbe wa hiyo bodi, alafu mwingine anaitwa Pandu Amia Kificho, alafu mwingine anaitwa Justin hapo imekorogwa. Na huku chini amesaini Job J Mtilitinya, mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Sasa nilichowaitia ndugu zangu ndio huu, muone Chama cha Mapinduzi kilivyofisidi soko la Mandela ambalo ni mali ya wananchi na manispaa inafanya kazi kwa niaba ya wananchi, na kwamba ule ushuru unaopatikana pale unatumika kufanya shughuli za maendeleo ya jamii, kwa mfano elimu, afya, maji na kadhalika. Sasa hizi hela badala ya kwenda kwenye shughuli za jamii, sasa zinaenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa kitu cha namna hii hakikubaliki hata siku moja. Ukienda ofisini kuwauliza, wanakimbia kimbia, wanajua hili jambo kwao ni baya sana. Sasa nimefuatilia, nimepata ukweli huu, ikabidi niliongea kwenye mkutano wa hadhara kwamba wananchi inabidi tufanye maandamano ili sasa watueleze hili soko linarudishwa kwenye umiliki, lazima lirudishwe kwenye umiliki wa manispaa ya Sumbawanga, sio Chama cha Mapinduzi na wala si mali yao. Nilimwandikia OCD barua tarehe 24 mwezi wa 4 2023 kueleza maombi ya kupewa kibali cha maandamano ya amani kutaka mkurugenzi wa halmashauri kurejesha soko la Mandela kwa halmashauri baada ya kulipora na kuwapatia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilimwandikia mkuu wa jeshi la polisi Sumbawanga OCD na nikamnakilisha mkuu wa mkoa RC, tunaomba upokee maandamano yetu. Mkuu wa wilaya DC, kamanda wa polisi RPC, afisa usalama wa taifa wa mkoa RCO, afisa usalama wa taifa wa Sumbawanga DSO, mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Ilipofika polisi wakaniita, lakini wakanijibu barua yao ya tarehe 26 mwezi wa 4 2023. Kwa ufupi walisema, je, malalamiko ya wananchi kama vile ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya bila kufanya maandamano kupata majibu sahihi. Je, walisema ulishaenda kuwaona labda kwa maandishi na nini? Wakasema sasa tunapenda uchukue hatua ya kuwaona kwanza ili waone hayo malalamiko. Sasa inapofika mahali hawakunani, sisi tutakuruhusu kufanya maandamano ya hiari na tutatoa ya amani na tutatoa ulinzi. Sasa nilipoenda Mandela nikaambiwa kwamba mbunge Aish Hilal na mwenyekiti meya wa manispaa ya Sumbawanga walienda kafanya mkutano wa hadhara pale. Wafanyabiashara walimuuliza swali, je, hili soko ni mali ya nani? Meya akajibu kwamba na mbunge wakajibu kwa pamoja kwamba hili soko ni mali ya manispaa. Tarehe walienda sijui, ila ni mwezi wa tatu kwamba soko ni mali ya wananchi. Sasa kama ni mali ya wananchi, huu mkataba wa upangishaji unatoka wapi? Kwa hiyo walienda kuwadanganya wafanyabiashara kwamba lile soko ni mali ya wananchi, wakati sio mali ya wananchi, ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Wamepola umiliki wa wananchi, wamepeleka kwenye sekta binafsi ambayo kitu kinaitwa Chama cha Mapinduzi, taasisi binafsi. Hii kitu si kizuri. Kwa hiyo nimewaita hapa waandishi wa habari muelewe kwamba soko la Mandela ni mali ya manispaa na linatakiwa lirudi kule. Na uzuri sasa kuna hati mbili zinasoma pamoja, na siku zote hati ya kwanza ndio inayotambulika, na hukumu ya Mahakama Kuu ilisema ile ni mali ya manispaa kwa maana ya wananchi. Kwa hiyo nashauri, ushauri wangu kwa mkuu wa mkoa uliyekuja sasa, Charles Makongoro Nyerere, tatua hili tatizo mapema kabla hajafika mahali pabaya. Huu ni uporaji. CCM ni watu ambao wanapora mali za wananchi. Sabasaba haikuwa mali ya CCM, ilikuwa mali ya serikali, ilikuwa kwa ajili ya maonyesho ya wakulima. Leo CCM wanachukua, wanasema mali yao. Uwanja wa Mandela ulikuwa ni mali ya serikali, ulijengwa na wananchi wote ambao hawakuwa CCM na wasiokuwa CCM. Halafu leo wanasema ni mali yao. Ofisi ya wilaya ya CCM, ile nyumba ilikuwa ni mali ya serikali. By then ilikuwa inatumika kama community center. Majengo matatu ambayo yako kwenye eneo la duka la Sumli ambako wamejenga ghorofa sasa moja, vile viwanja vitatu ni mali ya serikali na wala sio mali ya CCM. Kwa hiyo hawa watu ni waporaji. Hata jengo la mkoa, mwenye nyumba ile Baitubaki alishinda mahakamani, lakini CCM kwa sababu wako madarakani wamemdhulumu yule bwana. Kwa hiyo CCM ni watu waliozoea kudhulumu. Mnakumbuka wakati wa mashamba ya ujamaa watu walikuwa wanalima pale. Baadaye ujamaa ulivyokufa wakati wa utawala wa Mwinyi na ujamaa ukazikwa rasmi mwaka 1992 kule Zanzibar pamoja na Azimio la Arusha, wanakijiji waligawana yale mashamba wakaanza kulima. Baadaye wamerudi wanasema yale mashamba ni ya CCM na wanawatoa wakulima wanaolima mle ndani, wanawafukuza kama mbwa. Hii si sahihi hata kabisa. Ukitembea hata vijijini, zile ofisi ambazo zilikuwa serikali ya kijiji wameenda kuandika CCM ni mali za CCM. Hivi tutafika katika utaratibu huu? CCM muogopeni Mungu. Nchi hii si mali yenu hata kidogo. Na ndiyo maana tunapiga kelele juu ya mikataba iliyosainiwa na Rais Samia kule Dubai ambayo inafika karibuni saa sina kitu. Uliobahatika kujua ni wa bandari ambao nao tunamshukuru Mungu, yule aliyevujisha Mungu ambariki na azidi kumpa afya, kwa sababu tusingelijua vitu vinauzwa kwa siri siri. Ngorongoro, Loliondo, uwanja wa ndege wa Kia, na sasa misitu na hifadhi za wanyama. Yote hii ni mikataba amesaini na watu, ni mikataba ya kuwaumiza wananchi.
Huu ni urithi wetu. Rais Nyerere aliondoka hakuuza chochote, aliacha watu waendelee kuishi, lakini leo kwa tamaa zao wameuza mali asili zetu, na sisi wananchi tuendelee kupiga kelele. Kuna siku mambo yatanyoka. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza waandishi wa habari. Asanteni sana.